Kabla sijaongea, ndani yangu nasikia niongee jambo. Isaya, no, Yohana 6. Yohana 6 mstari wa 48 mpaka ule 50 mpaka 51 unaweza kusoma. Kabla sijaleta hilo, sijaleta somo hilo, nimesikia rohoni mwangu sisitiza jambo hili, sisitiza jambo hili, sisitiza jambo hili. Yohana 6 mstari wa 48 mpaka 51. Simepata jamani? Wengine wana Biblia. Nunua, jitahidi ununue Biblia. Amen. Amen. Jitahidi ununue Biblia. Yohana 6:48 imeandikwa, mimi ndimi chakula cha uzima. Mimi ndimi chakula cha uzima. Sema wote, mimi ndimi chakula cha uzima. Tena, mimi ndimi chakula cha uzima. Nataka sauti wapendwa, mimi ndimi chakula cha uzima. Aha, chakula cha uzima ni nani? Yesu. Yesu. Wangapi huwa wanamla Yesu? Wanamla, wanamtafuna au wanamnywa? Nimeshawachanganya. Hata Yesu aliwachanganya watu, awachanganya mpaka Wayahudi. Sasa mimi ndimi chakula cha uzima. Wakasikiliza tena, akasema aulai mwili wangu na kuinywa damu yangu ana uzima milele. Huyu jamaa vipi? Anatuletea imani gani? Kwa hiyo yeye tumle yeye kweli. Kwa hiyo tuende tumle, tukia mtu akati kipande kipande pale. Kwa nini Yesu alizungumza hivyo? Kulikuwa na imani zingine ambazo huwa zinakulaga watu. Sawa sawa eh? Si wako wachawi wanakula nyama za watu? Eh? Si wapo? Eh? Wapo wanakula nyama. Yesu akamwambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Wengi sana walirudi nyuma, na wengine waliomwamini hawakumwamini, kwa sababu amezungumza jambo gumu sana ambalo hawakutarajia azungumze. Yeye ndio chakula, yeye ndiye mwili, yeye ndio damu yake. Tukila damu yake, tukinywa damu yake na mwili wake tutapata uzima wa milele. Wakakimbia wengine. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Mimi ndimi nini? Chakula cha uzima. Neno la Mungu ni chakula cha roho yako. Halo? Neno la Mungu ni chakula cha roho yako. Sasa kwa sababu neno la Mungu ni chakula cha roho yako, uzima wako wewe uko, uzima wa Mungu unatakiwa uwe ndani ya roho yako. Uzima wa Mungu unatakiwa uwe ndani ya roho yako. Roho yako inapokuwa na uzima wa Mungu ndani, ule uzima wa Jehova, ule uzima wa Mungu ndani, ndio unaofanya wewe uishi maisha ambayo anataka Mungu na sio unataka wewe. Uzima wa Mungu unapoingia ndani ndio unaokuzuia usiibe, ndio unaokuzuia usilewe, ndio unaokuzuia usitukane, ndio unaokuzuia usiwe mchawi, ndio unaokuzuia usiwe mganga wa kienyeji, ndio unaokuzuia usiwe mfuga majini, ndio uzima wa Mungu ukiwa ndani yako ndio unakuzuia wewe uishi maisha yaliyo matakatifu. Ule uzima wa Mungu ukiwa ndani yako lazima yaani utamtukuza Mungu kwa sababu ya ule uzima ambao amekupa. Kwa sababu ndani yako kuna neno, roho yako inakula neno, na kwa sababu roho yako inakula neno, inakuwa na nguvu za Mungu na sio nguvu za mapepo na sio nguvu za umaskini. Kwa sababu ule uzima wa Mungu unapokuwepo ndani yako, pia uzima ule una akili, unakupa ufahamu, unakupa maarifa, unakupa ujuzi, Mandabasa, unakemokosa, unakuriabasa, unakubesa, unakuongoza wewe katika maisha ya uadilifu na unyofu. Haleluya. Haleluya. Unyofu wako hautegemei nguvu zako wewe, akili zako. Unyofu wako wewe unategemea uzima wa Mungu ulioko ndani ya roho yako. Ndio maana uzima wa Mungu unapoingia ndani, kama mume mke wako ni jeuri, hutaweza kumpiga makofi. Ila kwa sababu uzima wa Mungu uko ndani yako, ule uzima wa Mungu utampiga makofi mke wako. Ule uzima ukiingia ndani, utamvuta mkeo, jeuri yote, hata huyo baba jeuri yake yote. Yesu anajua kunyosha watu. Haleluya. Yesu anajua kunyosha watu wenye viburi. Tulikuwa watu wenye viburi sana, lakini tumenyoka leo mpaka tunajua kuvaa tai. Wengine tulikuwa tujui kuvaa. Unavaa kiatu kikubwa na t-shirt na jeans pale, unatembea unabonyeza bega namna hii, alafu unaenda na miondoko namna hii. Yaani unajiona kabisa yaani wewe unajiona wewe ndio mwenyewe, au wengine wote sio wenyewe. Lakini leo tunatembea kwa adabu, hakuna bonyeza bega, tunatembea vizuri kabisa. Haleluya! Haleluya! Unakuta binti ambaye hana uzima wa Yesu ndani anatembea humo njiani kwa malingo kabisa. Yaani anatembea jehanamu kuzimu, jehanamu kuzimu, jehanamu kuzimu, jehanamu kuzimu. Yaani anapandisha, anashusha, anashusha, anapandisha, anayapandisha hayo. Mimi nimeita jehanamu kuzimu, jehanamu kuzimu. Hizo bodi anazipandisha juu kwa sababu hana uzima wa Mungu. Macho yanakuwa juu juu kama mgonjwa wa degedege namna hii, kwa sababu uzima wa Mungu haupo. Sasa akikutana na mwanaume ambaye hana uzima wa Mungu, utakuta ndio yuko ananyongwa kabisa shingo, ananyonga, anaangalia ile bodi, anaangalia hips zile, anaangalia mpaka ananyongwa, baba wa watu, mpaka ananyongwa, ananyongwa huyo, ananyongwa. Kwa nini? Kwa sababu hana uzima wa Jehova. Pokea uzima wa Jehova wewe. Pokea uzima wa Mungu ndani yako mando. Pokea uzima. Pokea uzima. Unapokuwa na uzima wa Mungu, huwezi kujinadi mitaani kwa wanaume. Huwezi kujipendekeza. Kwa sababu uzima ukiwepo utamvuta aliye sahihi wa maisha yako. Na Waswahili wajanja walipata ufunuo na wakasema kizuri cha kibaya. Sasa kuna kibaya, kile kibaya kinajitembeza. Ndio maana saa nyingine unauliza hata mke wangu, hivi unasuka ile kupende nani? Suka ukae humu ndani. Suka itengeneze, jitengeneze, kaa ndani. Sasa wewe hapana, lazima nitoke. Sasa utoke ndani. Utoke wapi tena wakati mimi ndio maisha nipata? Eh? Wa mama, oh. Muulize mwenzako unasuka ili iwe nini? Haleluya. Haleluya. Wamama wanafikiri kusuka ndio usafi. Yaani wao wanafikiri kusuka ndio nitatokaje na nywele kama hizi? Siwezi kwenda kanisani kwa sababu ya nywele hizi. Kwani ukiziosha, ukazichana, ukaenda kanisani kuna shida gani? Leo sijasuka. Mimi naita uchafu. Kwa sababu uchafu tayari hujafanya nini? Umemfanya siende wapi? Kanisani. Maana uzima wa Mungu humo ndani haupo. Kwani Mungu anaangalia nywele? Hapana. Mungu anaangalia mtu wa ndani, sio mtu wa nje. Mtu wa ndani. Yaani mtu wa ndani akiwa na neno, ameshiba neno, mengine yote ni matakataka kwake. Kuna mtu mchungaji unamuuliza, sikuja kanisani baba mchungaji kwa sababu ni nywele zangu zilikuwa ovyo ovyo. Wewe amesha jinadi kwamba mimi ndio niko ovyo ovyo kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Umesuka hujasuka, Mradi Yesu yuko ndani yako, mambo yote ni safi. Haleluya. Mnakwazika kusuka. Mnakwazika kabisa, sina gauni. Ndio mwezi ndio tunaelekea sikukuu, ndio shughuli. Baba fulani, hii sikukuu inakuja. Hii sikukuu inakuja, nataka nivae gauni, nishone nguo nzuri na nini. Wewe tunaandaa ada, wewe unasema tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Unaofuata pale mstari, soma soma. Soma.
Baba zenu waliila mana jangwani
Baba zenu waliila mana jangwani wakafa.
wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni,
Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni,
kwamba mtu akile wala asife.
mtu akila asife. Njoo mchungaji hapa. Mchungaji njoo. Mtu akila asife.
Mimi ndimi chakula chenye uzima
Mimi ndimi chakula cha uzima. Simama.
kilichoshuka kutoka mbinguni.
Unaona, anasema kwamba huyu ndio Yesu. Sasa anasema kwamba mimi ndimi chakula. Hebu sema mimi ndimi chakula. Vipi? Yeye ndio chakula kweli? Yaani, alafu sema mwili wangu pia ni chakula. Aulai mwili wangu na kuinywa damu yangu.
Aulaye mwili wangu
Ana uzima milele. Sasa vipi hapo? Wewe umekaa umesikiliza, anasema tumule yeye. Tukisha mula na damu yake pia tukinywa, uzima tunao. Kivipi? Kivipi? Na wewe kwenye mitaani huku unajua kuna watu wanakulaga nini? Watu. Na huyu baba yako wa kiroho amesema mle yeye. Hivi shughuli itakuwaje hapo? Atabaki mtu hapa? Atabaki mtu hapa? Ndicho kilichotokea kwa Wayahudi pale, walikimbia. Sasa ingine Yesu akasema na nyinyi mnataka kuondoka. Ndio Petro akasema tuende kwa nani Bwana, wakati wewe unayo maneno, unayo maneno. Akafunuliwa. Sawa? Unayo maneno. Kilichokuwa kinazungumzwa maneno, kilichokuwa kinazungumzwa pale ni maneno ya nini? Ya uzima. Hebu sema maneno ya uzima. Sema maneno ya uzima. Ehe. Kwa nini kwa mchungaji hapa hamuji kwa ajili ya kumula yeye? Mnakuja kula neno lililoko ndani ya baba mchungaji. Unapokula neno, wewe unapokea uzima, wewe unapokea afya, wewe unajenga nyumba, unaendesha magari, unafanikiwa. Ulikuwa huzai, unazaa. Ulikuwa kuomba, unaweza kuomba, kwa sababu ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako kuna uzima. Kuna uzima. Umeupataje uzima? Umempata uzima kwa baba yako wa kiroho. Ulipomsikiliza ukamwamini, baada ya kumwamini ukasikiliza yale anayosema, ukayafanyia kazi yale aliyosema, kwa sababu aliposema sio yeye alisema, ni Mungu amesema. Kwa hiyo basi Mungu amesema, unaishi ndani yake, na ndani ukikaa ndani, neno la Mungu linakupa uzima, linakupa ushindi, linakupa baraka, linakuinua, linakunenepesha, linakufanikisha, linakuinua. Haleluya, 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 haleluya. Kwa sababu neno limeleta uzima ndani ya roho yako, limeleta afya ndani yako, limeleta ukombozi kwenye maisha yako, limeleta uzima tele, na ule uzima tele ndio unakupa. Ukienda Sumbawanga una uzima tele, ukienda Zanzibar uzima wa Mungu ndani, ukienda popote unapeleka uzima, ukienda uogopi wachawi, maana una uzima wa Mungu ndani ya moyo wako, una uzima wa Mungu ndani ya moyo wako. Sasa umekula chakula cha uzima wa moza kapata. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo usiposikiliza maneno ya huyu mtumishi wa Mungu, usiposikiliza maneno ya mtumishi wa Mungu, maana yake wewe umekataa kuwa na uzima. Kuna kifo kibaya kitakufuata, kuna laana itakufuata, kuna laana Itakufuata, hautofanikiwa. Haleluya, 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 haleluya. Ndio anachokizungumzia kwenye neno la Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu huwezi kumuona mzima mzima, ila utamuona Yesu kupitia huyo baba. Haleluya. Umesikia kusikia mimi Yesu nimekuja, nimeshuka kuwakomboa, kuwafungua. Ukisikia sauti amewahi kusema unamwona nani? Mchungaji anafanya nini? Anahubiri. Anapohubiri maana yake anakulisha wewe chakula cha uzima. Kaka baba mchungaji, pigie makofi baba mchungaji. Haleluya. Bwana Mungu, haleluya. Kwa hiyo hapa alikuwa ananiambia waambie wale chakula changu cha uzima. Yaani ukazane kuila hiyo Biblia, kuitafuna hilo neno, mafundisho unayoambiwa na mchungaji wako iyafanyie kazi kwa bidii zote, na sio tu wewe tu nani, mpaka mchungaji akwambie, hata wewe jibidishe kusoma neno la Mungu kwa bidii, uilishe roho yako. Unaposoma ndio unailisha nini? Roho yako. Sawa eh? Ukilisha roho yako, kukata tamaa maisha yako hakutakuwepo hata kidogo, kwa sababu Yesu amekutangulia mbele. Sawa? Yesu amekutangulia mbele. Kwa sababu Yesu amekutangulia mbele, ameshinda na wewe utashinda. Yesu amefanikiwa na wewe utafanikiwa. Haleluya. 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 Kitu chochote macho yako yasikutoe kwa Mungu. Yasikutoe kabisa. Macho yako yasikudanganye. Macho yako yasikudanganye. Mwambie mwenzako macho yako yasikudanganye. Mwambie tena. Tena kwa sauti. Mshike mkono mwambie macho yako yasikudanganye.